Kimeumana hapa, kimeumana. Unaona hao watu wenye wameweka profile yao purple wameingia Illuminati wote. Kwisha, kwisha maneno. Mchungane guys, mchungane, mchungane guys, mchungane. Wameingia Illuminati. Wai, wasiniongeze mimi. Hey, ui. No, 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 no.
Nikiwaambia Wakenya sometimes hatunanga msimamo, mnafaa tu mkubaliane na mimi.
God have mercy upon us.
Yaani wale warembo wote walikuwa mean girls kwa ile trend ya invoice me. They thought they were better than the rest. They were the first people kuweka purple profiles. Yaani sometimes hypocrisy haiko tu kwa kanisa. Hypocrisy lives among us. Wewe ni ile ilikuwa inaimbwa umenivalia ngozi ya kondo. Wewe ni hiyo umbwa mwitu.
God have mercy upon us.
Guys, sorry to ask, eh? I'm a human being, I have to ask. Why is a lot of profile purple, purple, purple? Tell us, what is the purpose of that purpleness in profile? Tuambie shida ni nini? Kujuu leo kila kitu ni purple, live zote ni purple. Yaani nimeenda kwa live za watu ni purple. What is the problem?
Hii story ya kuweka profile picture purple ilianza South Africa. Saa hii ishafika Kenya, ikaingia Nigeria, yani naona almost dunia mzima. By the time inafika November 21st, kila mtu atakuwa ashaweka profile picture purple.
Icho chabika purple profile picture, but ninshi ni chena ichipuma abaume. Chiswine.
Jamani, hivi ni mimi ambaye sielewi nini kinaendelea sasa hivi huku TikTok au na wewe pia? Kwa sababu kila mtu sasa hivi anaongea kitu hicho hicho, mada hizo hizo zinaongelewa. Jamani, ni nini kinaendelea sasa hivi huku TikTok? Naombeni mnisaidie jamani, kuuliza sio ujinga, kwa sababu kila nikiscroll sasa hivi unakuta kuna watu wanaongelea kuhusu hili swala zima la kuweka profile picture zote za zambarau. Guys, help me out. Kuna huyo mdada leo alikuwa anasema kwamba yaani unakuta kuna mdada mpaka sasa hivi hajaweka profile picture yake hiyo ya zambarau, anashindwa hadi na kaka. Jamani, ni mimi hapa. Sijui na wewe pia hujaweka profile picture yako hiyo ya zambarau. My dear, mimi sielewi nini kinaendelea. What's going on jamani? Hebu tusaidieni. What's going on? Mpaka watu wanajiita purple girls, purple boys. Kwanza tunakoelekea na hisi mimi nitabaki peke yangu ambaye sijaweka hii profile picture hiyo ya zambarau, kwa sababu kila mtu sasa hivi ameweka profile picture hiyo ya zambarau.
God have mercy upon us.
Na kuna watu hadi wana post kabisa yani sample za hizo profile picture. Yani kama unataka unachagua pale unayotaka unaweka kwenye profile yako. Guys, hebu naomba mtu mniambie ni nini, what's going on kuhusiana na hii swala zima la kuweka profile picture iwe ya zambarau.
Oya, cheki. I'm sure by now wengine wenyu wanajiuliza, mbona profile picture yao mjamaa iko purple? Kwani amehakiwa? Bado sijahakiwa. Wamekuwa wakitry kunihack lakini bado haijawak. Nimerhyme. Sasa wacheni niexplain kwa nini nimeweka profile picture purple. So on the 21st of November kutakuwa na protest fulani pale South Africa. Hiyo protest itakuwa against gender-based violence, specifically, leo mdomo inakataa kizungu, specifically femicide. Design pale South Africa mademo wamekuwa wakinyuria sana. Design mnasemaga ati Kenya watu wananyuria, mademo wananyuria. Pale South Africa ni 5 or 6 times higher than the rest of the world. Design imekuwa ni ngori sana mpaka kuna organization imeamua tarehe 21 kutakuwa na hiyo protest. Yani, so mi nimeingia in solidarity, nimeingia kwa hiyo movement in solidarity with the women of South Africa and in solidarity of women around the world. Sawa. Na ukitaka kucheck hiyo story vifiti, uexplainiwe vifiti du aje, unaona hapa kwa search? Kama hapa kwa search, tafuta jina purple profile picture, hivyo tu itakuexplain ya vile kila kitu, itakuexplain yani kila kitu. Mi hata I think nimekuexplain ya 1%.
Have you guys noticed that every lady's profile picture is purple? Imagine they are doing this in solidarity with all the ladies who have ever gone through any kind of abuse, either physical, mental, any kind of abuse. They are doing this in their solidarity. Yo, this app, hey.
Wewe ujali tu, unaweka tu purple. Eh? Hata hutaki kujua ni nini, unaweka tu purple. Kama mwanaume mwingine hapa nimemuuliza, mbona mzee umeweka purple? Ati kijana ananiambia ati ni siku ya wanawake. Amewekea bibi yake. Surely. Eh?
Vienyeji hapo wameweka tu purple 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 kila kitu, mpaka status wanaweka na color ya purple. Ukimuuliza ni nini, eh? Mwingine ameniambia sijui ni Mother's Day. Ingine ananiambia ni Mother's Day. Acha bana. Uliza kitu before uweke bana. Eh?
I know some of you are wondering why some women are putting purple profiles on their TikTok pages. Wale mademu mmetoka Facebook, come here so that I tell you and educate you, because najua hamjui wale watu wa Facebook come. So the reason why many women on TikTok are putting their profiles purple is because they are standing in solidarity with South Africa because of the rise of GBV cases in South Africa. So according to statistics, South Africa reports close to 15 deaths of women due to GBV every day. That means it's about one woman dies after every 3 hours. So because of this rise in these cases of GBV and killings, the South African women have organized an event on 21st of November. And because the reports say it's 5,500 women who have been killed in 1 year. So what is going to happen 21st of November? The women are saying they are going to put everything to a standstill in South Africa. So they're going to do one thing. They're going to lie on the floor for 15 minutes in major streets in South Africa, just to ask and push for reforms and push for agendas that might put an end to GBV cases. So that is why women across the world have decided to stand with Africa. They are putting up purple profiles just to show that they are standing in solidarity with South Africa. That's right. I hope you understand that. My name is Herman Kamariki. Keep following, keep talking to me as well.
Now, profile picture yako ni ya purple na unarushaga ngumi wa kwanza. Wewe kasirika, ni ukweli. Profile picture yako ni ya purple na unarushaga ngumi wa kwanza. Jam. But hiyo kitu ni awareness ni muhimu. Wewe weka purple but make sure unajifix yourself kwanza. Ulitoka mali toxic unakuja mali mzuri, unaleta utoxic yako. Mtu amesema hapa hivi, this is the kind of men that we are talking about. Elewa kitu inaitwa awareness. Do you know what is awareness? It's GBV, not WBV. Not for women. No, it's for both genders. Wewe usiwe kama watu wa reggae, peace and love, peace and love, na unaibia watu simu. No, hii GBV kwanza hiyo papo actually best ni kwanza wewe mwenyewe. Fix yourself kwanza. Wewe unajua kabisa mimi ni mtu wa red na unaweka papo. Uko chini ya papo hapo hivyo unajifanya wewe pia ni innocent. No, fix yourself kwanza. Hizo vitu haiwezi kuwa zikihappen kama hujajifix. Kwanza sisi kwanza sasa hivi generation yetu kwanza most of us mademu wetu ndio wanarushaga ngumi wa kwanza. Tuongee tu ukweli. Unajua vizuri in every conflict sana anaitaga ngumi wa kwanza. Si ni wewe? And then unajua vizuri human mechanism, ukipiga mtu atakupiga back. Ama ikuwagi hivyo. Unapiga mtu una expect akae. Bas fix yourself kwanza. Ukishajifix utaelewa hii kitu hapo vizuri. Usiongee tu kwa sababu watu wanaongea. Wewe unafuata mkondo, unafuata upepo. We are not fighting men. We are against violence. We are not fighting men. So wewe usiweke ni kama shida ni wanaume. No, shida ni sisi wote. Sisi, as a society, shida ni sisi wote. Awareness is very important. Kwanza hizo papo, kila mtu ajaze papo. But sasa fixing yourself ndio inakuwa sasa shida. Kwa fixing yourself sasa hapo ndio kuna watu wana draw line. Trend inaenda itaisha, watu watachange papo, we will come back to the normal life. And then hujabadilika. Kama unaona imekushinda sana, huwezi jifix, weka red. Vile tumeshasema hapa, weka yako red. We kama umeshindwa kujifix kwanza, weka tu yako red. Wacha kuenda na trend. Usiende na trend, weka yako red. Ujiweke tu, tunaku categorize hii mapema mapema.
Nimeona women wameweka purple profile pictures to stand in solidarity with women who have been abused in any way or form, and that is very recommendable. Now me, I want to suggest to the men to weke yellow profile pictures to all the men who've lost money to women. Wanaume wote ashapoteza pesa kwa mwanamke, pengine alidanganywa, sijui tu mafea, pengine alimdanganya ameenda date na yeye anajifanya anamtaka, kumbe amekuja kukula. Mwanaume alidanganywa, huyu mtoto ni wako, kumbe si wako, amelipa fee, amelipa nyumba, amefanya hizo vitu zote, amespend his money on women, kumbe ni kuskamia na skamiwa. I suggest we weke yellow profile pictures to stand in solidarity with the men. This is not a competition with the women. Nataka tu kustand na wanaume na wakumbushe men, we are with you. You didn't know. So tusiache tuiende hivyo. Comrade power.
So guys, maybe you're wondering why is it that most of the people or most of the girls now, they have turned their profiles into purple. Okay?
Hii ni ishara ya kuonyesha like ina tuseme they are trying to avoid gender based violence more so kwa wanawake, okay? Kama wewe ni mwanamke ushanyanyaswa in whichever way, okay? Make sure you turn your profile purple. Na itakuwa it will happen on 21st of November. 21st of November yafaa mwanamke yoyote, kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanadada, ama kama wewe unawatch hii video, okay? Make sure you turn your profile into purple. In fact, from now, so long as you find your profile is purple, we gonna follow you. That shows that you are part of us, si ndio? Yes, ndio labda kama huku unaelewa mbona watu wana turn profile zao into purple. Okay? Yes, wanajaribu kuonyesha ishara, yani wanajaribu kuavoid, sijui niwaelezeje, but I hope mmenielewa. Like they are against any violence mostly. Kama ni mwanamke ushainyanyaswa kimapenzi, kingono, ushairepiwa, yani kwa njia yoyote, ushaikuwa kwa toxic marriage, yeah. So they are trying to stand out and also they want their rights as women. Mmenielewa? So please make sure you go turn your profile purple kama wewe ni mwanamke unajielewa, si ndio? Yes. Najua kila kama wewe ni mwanamke ama kila mwanamke ashanyanyaswa kwa njia moja ama ile, hata labda jamaa ashai kuita kukutumia fare, jamaa alikuita hakukudinya vizuri, jamaa alikuita kukupea fare ya kwenda, hiyo bado ni kunyanyaswa. So if you are part of this movement, make sure you turn your profile purple, si ndio? Na mimi nimekwambia, mimi kama team Mr. Handsome, tukipata umeweka profile ya purple, we follow you ASAP. Let's go. Yes, make sure before ifike 21st of November ushaturn profile yako, okay? Because 25 of November, that's now the official day ya hii movement. Are we together? Let's go.